Karibu mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali katika channel yetu hii pendwa. Ninakukaribisha katika mada leo ambayo tunakwenda kuangalia tiba ya maradhi ya kisukari pamoja na madonda ya tumbo. Mtazamaji wangu, katika video hii tumeandaa dawa aina moja ambayo inaweza ikatibu maradhi mawili kwa wakati mmoja. Sasa wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi aidha ya madonda ya tumbo au kisukari, unisikilize kwa makini ili uweze kujua namna ya kuweza kujitibia maradhi hayo kwa kutumia dawa au mmea ambao unauona hapo mbele yako katika video hii. Kwa kuanza tu, mtazamaji wangu, mmea huu ndio tibabu letu mahususi kabisa katika maradhi hayo ambayo tumeyakusudia ya aina mbili, na mmea huu unapatikana katika mazingira ya kawaida kabisa ambayo tunayoishi. Mmea huu unapenda kukaa katika sehemu ambazo zinakuwa na asili ya kivuli kivuli, lakini vile vile zinapenda mara nyingine kuota karibu na misingi ya nyumba au kuta, karibu na kuta hizi ndio zinapenda kuota. Mmea huo unapenda kuota. Kwa hiyo mmea huu ni maarufu na watu wengi wanaujua na wanauchukulia kawaida, lakini mmea huo una maajabu katika kutibu maradhi katika miili yetu, na inaweza kutibu maradhi mengi, lakini katika video hii tumekusudia aina hizo mbili tu za magonjwa, na video zijazo tutaongeza maradhi mengine na namna gani ya kuweza kuitumia ili uweze kujitatulia kadhia ya maradhi hayo ambayo tutakayoyasema. Sasa mtazamaji wangu, unavyotakiwa kutumia dawa hii, dawa hii inaweza kutumika kwa njia kuu mbili. Njia ya kwanza ambayo unaweza kutumia tibabu hili kwa kutafuna majani hayo. Kwa hiyo utakuwa unachukua majani hayo unakuwa unatafuna mara kwa mara. Kwa hiyo utakapofanya hivi, wewe mwenye unaosumbuliwa na maradhi ya kisukari au ya madonda ya tumbo, kadri ambavyo utakavyokuwa ukiendelea kuwa unatafuna mara kwa mara, ndivyo hali yako inavyozidi kuwa nzuri. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakwenda kupima kwanza ili uthibitike kama hayo maradhi unayo. Kisha baada ya hapo anza kutumia dawa yako hii na ujitahidi. Kwa wewe ambaye unatumia kwa kutafuna, basi hakikisha unatafuna isipungue mara tatu kwa siku, na kuzidisha hakuna tatizo la aina yoyote. Utafanya hivi kwa wenye maradhi ya kisukari, wanatakiwa tumie mwezi mmoja mpaka miezi miwili. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuwa ameweza kupona maradhi hayo ya kisukari. Na kwa wale ambao wa madonda ya tumbo, atumie kwa muda wa takriban mwezi mmoja, alafu akaangalie hali yake imefikia wapi. Kama hali imeshapona kabisa, basi anaweza akaacha kutumia, na kama hali amepata nafuu, basi aendelee kutumia mpaka atakapoweza kupona vizuri kabisa. Na njia ya pili ya kuweza kutumia dawa hii, unachukua majani hayo unasafisha vizuri. Baada ya kuyachuma unasafisha vizuri, unatia katika sufuria, unachemsha, alafu unakuwa unakunywa maji yake, unakunywa maji ya dawa hiyo ambayo sasa itaweza kukusaidia kukutibu. Na dawa hiyo utakuwa unatumia mara mbili kwa siku, kikombe kimoja, glasi moja mara mbili kwa siku, na utatumia katika muda ule ule ambao tulioweza kuelezea hapo kwa mtu ambaye ana kisukari na kwa mtu ambaye ana madonda ya tumbo. Lakini sasa katika njia hizi mbili, njia bora zaidi ni ya kutafuna. Njia bora zaidi ni ya kutafuna kuliko njia ya kuchemsha, lakini zote zinaweza zikakusaidia, ni kuona wewe ni kipi ambacho unakiweza, kwa sababu kuna wengine ambao wakitafuna labda inaweza ikawaletea kichefuchefu au wakajisikia vibaya mdomoni. Ni vitu kama hivi hapo. Kama mtu ana tatizo la aina hiyo, basi ni vizuri akachemsha akawa anatumia dawa hii hapo. Mtazamaji, hiyo ni dawa nzuri, jaribu kutumia uone matokeo yake itakuwa ni vipi. Kwa hiyo mtazamaji wangu, kwa kufikia hapa katika video hii, ndiyo mwisho wa maelezo ambayo nimejaliwa na Mwenyezi Mungu katika kufundisha katika jambo hili. Kama wewe bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa wa kwanza kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tunavyoviweka katika chaneli yetu hii pendwa ya Perfect Treatment TV. Ninakutakia siku njema.